Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Business plan ni kama dira inayokuongoza jinsi ya kupanga, kuendesha na kusimamia biashara mpya. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia hatua ya mwanzo ya kuanzisha biashara na usimamizi wa biashara kwa ujumla. Business plan pia inaweza kusaidia kupata mkopo kutoka benki, wawekezaji na wahisani. Wawekezaji wanahitaji kuhakikishiwa kuwa wanawekeza kwenye biashara ambayo inaweza kurudisha fedha hiyo waliowekeza. Business plan nzuri ni ile inayoweza kuwashawishi wawekezaji, benki na wahisani kutoa fedha zao kusaidia kuanzisha biashara mpya au kupanua biashara ya zamani. Aina za business plan. Kuna aina mbili kuu za business plan ambazo zinatumika katika uanzishaji wa biashara mpya. Ya kwanza ni ile inayoitwa business plan ndefu na ya pili ni ile business plan fupi. Business plan ndefu hii ni aina ya business plan ambayo imehusisha mambo mengi yanayohitajika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Na business plan fupi hii ni business plan ambayo ni muktasari wa mambo mbalimbali yanayohitajika wakati wa kuanzisha biashara mpya. Business plan ndefu imegawanyika katika sehemu kuu 8 ambazo zimeelezwa kwa kina zaidi hapo mbele. Wakati wa kuandika business plan sio lazima kufuata mpangilio maalum. Jambo la muhimu ni kuhakikisha kuwa mambo yote yanayohitajika kwenye business plan yamehusishwa. Sehemu ya kwanza ya business plan ni muktasari. Hapa unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara inayoanzishwa na kueleza sababu ambazo unafikiri biashara yako mpya itafanikiwa. Unatakiwa kueleza dira na dhamira ya biashara mpya. Vile vile unatakiwa kueleza bidhaa zitakazouzwa au huduma itakayotolewa kwa wateja pamoja na habari muhimu kuhusu biashara inayoanzishwa. Unatakiwa pia kueleza viongozi watakaosimamia hiyo biashara, wafanyakazi watakaotumika na sehemu ambayo itakuwa makao makuu ya biashara inayoanzishwa. Pia unatakiwa kuweka makisio ya mauzo na faida ya hiyo biashara. Namba 2 ni maelezo ya biashara. Hapa unatakiwa kueleza kwa kina jinsi ambavyo biashara yako inavyoweza kupata ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili wateja. Jaribu pia kueleza makundi mbalimbali ya wateja, kampuni na watu mbalimbali ambao utawauzia bidhaa au kuwapa huduma. Pia eleza mikakati utakayotumia kukabiliana na ushindani. Tafakari wataalamu utakaowatumia na eneo ambalo unatarajia kufanya biashara. Namba 3 ni uchambuzi wa soko la biashara. Unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara unayotaka kufanya na soko la biashara unayotaka kuanzisha. Utafiti wa ushindani utakaoonyesha washindani wa biashara unayotaka kuanzisha wanafanya nini. Vile vile uwezo wa washindani na mapungufu yao katika ufanyaji wa biashara. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya soko na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu kuangalia washindani waliofanikiwa wanaendesha biashara yao vipi na kwa nini wamefanikiwa. Je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya hao washindani? Namba 4 ni uongozi na utawala katika hiyo biashara. Eleza muundo wa biashara na ni watu gani watasimamia hiyo biashara. Eleza muundo wa biashara wa kisheria kama vile ni biashara ya familia, ya ubia au ni ya kampuni. Tumia picha kuonyesha muundo wa biashara na nani atakuwa kiongozi mkuu na wasaidizi wake watakaomsaidia. Eleza majukumu ya kila kiongozi na wasifu wake na uzoefu aliokuwa nao katika kuongoza biashara mbalimbali. Namba 5 ni bidhaa na huduma. Eleza bidhaa gani au huduma unatarajia kuuza kwa wateja wako. Pia eleza jinsi wateja wako watakavyofaidika na bidhaa au huduma zako. Eleza ubora wa bidhaa zako au huduma ukilinganisha na zile za washindani wako. Eleza kwa undani mipango yako ya kulinda haki miliki ya bidhaa au huduma kama unavyo hivyo vitu. Namba 6 ni matangazo ya biashara au mauzo. Inabidi uwe na mikakati ya mauzo au soko ambayo iko tofauti na ile ya washindani wako. Malengo yako yanatakiwa yaguse kuelezea jinsi utakavyowavutia wateja na kuwabakiza wateja wako. Pia utaeleza jinsi mauzo ya bidhaa yatakavyofanyika na utalinganisha na makisio ya mauzo wakati wa utengenezaji na makisio ya bajeti. Hakikisha unaeleza kwa undani mikakati yako ya mauzo ya bidhaa na mambo ya masoko. Namba 7 ni mahitaji ya mtaji. Kama unatarajia kutafuta mtaji wa biashara, basi hii sehemu itumike kueleza kwa kina mahitaji yako ya mtaji. Fanya makisio ya kiasi cha fedha unachohitaji ndani ya miaka 5 na jinsi utakavyotumia hizo fedha. Eleza kama unahitaji mtaji wa kuanzisha biashara, masharti ambayo uko tayari kuyatekeleza na muda utakaohitaji kulipa mkopo. Eleza kama unahitaji fedha kwa ajili ya kununua vifaa, bidhaa, kulipia gharama za uendeshaji na kadhalika. Namba 9 ni uchambuzi wa kifedha. Uchambuzi wa kifedha unaonyesha taarifa ya mahitaji ya fedha na matumizi yake kwa muda wa miaka 5. Taarifa hii ni muhimu kwa kuwa inatakiwa iwaridhishe wadau kuwa biashara itakuwa vizuri na endelevu. Weka pia makisio ya mauzo ya bidhaa au huduma, gharama ya kununua bidhaa, gharama za kuendesha biashara na gharama za kifedha. Vile vile fanya makisio ya faida kubwa na faida halisi. Na mwisho fanya makisio ya gharama ya kifedha kwa muda wa miaka 5 ijayo. Tengeneza taarifa ya mapato na matumizi kwa muda wa miaka 5 na mizania ya biashara kwa muda wa miaka 5 ijayo. Kwa mwaka wa kwanza, jaribu kufanya makisio ambayo yamegawanyika katika vipindi vya mwezi mmoja, miezi mitatu, nusu mwaka na mwaka mzima. Na ya mwisho ni viambatanisho. Tumia viambatanisho kuthibitisha taarifa mbalimbali zilizoelezwa kwenye business plan. Viambatanisho vinatumika mara kwa mara ni pamoja na vile vya historia ya mikopo ya siku za nyuma, picha za bidhaa au huduma zitakazotolewa na biashara, barua za utambulisho, leseni, vibali mbalimbali, wasifu wa mameneja, haki miliki kama ipo, taarifa mbalimbali za kisheria na kadhalika. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kutengeneza business plan ya biashara mpya.
Vile vile unaweza kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel ambapo namba zake ziko mwisho wa video hii. Asante kwa kunisikiliza.